فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على هذا النبي الآمن الناهي فلا أبر في قول منه ولا نعم، هو الحبيب الوحيد الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، فيا أمة الإسلام، أوصيكم أولا وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، واعلموا أن المفازة للمتقين، ومن لم يلبس لباسا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. اللهم بفضلك وإحسانك اجعلنا من المتقين مخلصين لك الدين، آمين يا رب العالمين. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala njema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kwanza kujihusia nafsi yangu pamoja nanyi kumcha Allah. Faqad faza almuttaqun, kwa sababu waliofaulu ni wale wenye kumcha Mungu. Ndiposa tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku kama hii ya leo tukufu atujalie nasi miongoni mwa wale ambao wamewafinika katika bawa la rahma na kuingiza katika firqa ya wale wenye kumcha Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria katika msikiti kama huu wa Sheikh Abdulmalik, Allah amrahamu na Allah awajaze lujna ambao wanaiendeleza kheri kama hii. Nimewaandalia maudhui huku nikimtaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo nitayazungumza yataingia katika vifua vyetu, yapenye katika adhanul jawarih ila adhanil qulub, yapenye katika masikilizi yetu ya kawaida, yaende moja kwa moja katika masikilizi yetu ya nyoyo. Liyastaqirra almalumat, haya maalumati yaweze kutulia na tuweze kuyafanyia kazi kama umma wa Kiislamu. Maudhui ambayo nimewakusudia katika siku hii ya leo, watukufu wa Islam, ni maudhui ambao mazito sana. Lau tutakuwa na waqfatu tadabbur, kisimamo cha kuizungumzia khutba kama hii au unwani hii, tukaweza tukaazima masikilizi yetu kwa kina, basi tutaweza kutoka hapa tukiwa tumeathirika, na pengine ikawa ndio sababu ya sisi kugeuza misimamo yetu ambayo ilikuwa iko duni, tukaweza ikawa misimamo iliyo mizuri zaidi. Almawdhu ni hubbu dunya wa nisyanu almaut, kuipenda kwetu dunia na kusahau kifo. Swala nyeti la kwanza ni kwamba kwa nini tuzungumzie hilo? Swala la pili litakuja, je, dunia tukiipenda kutakuwa kuna makosa gani? Na swala la tatu ni kwamba ni kipimo kipi ambacho kitatuwezesha sisi kufahamu ya kwamba mauti tumeyasahau kama umma wa Kiislamu. Ayuha nnas, Ittaqullaha haqqa tuqatih, enyi watu, yafaa tumche Mwenyezi Mungu kwa namna inavyotakaniwa kwa Muislamu kumcha Allah kwa misingi aliyoiweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watazawwadu min dunyakum, na yafaa kila mmoja akikaa katika huu ulimwengu ajiandae katika dunia kama hii, liyaumi liqa, kwa siku ya kwamba kuna siku tutaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia isitughuri kiasi ya kwamba mpaka katika majumba yetu leo vilio vikubwa vilivyojaa katika kila nyumba ya Muislamu ni ukosefu wa dini, ukosefu wa maadili mazuri katika tarbia za watoto wetu. Yote haya yamo katika mfumo ya kwamba tumeikumbatia dunia mpaka ile athari ya watoto wetu kuweza kuitambua akhera imekuwa chini, kwa sababu ya vipimo vyetu kuiweka dunia mbele kuliko akhera. Na pana asbabu ambazo zaweza kutupatia mwangazo ya kujua kwamba umma wa Kiislamu hautakaniwi uweze kuwa na vipimo kama hivyo vya kuipenda dunia zaidi kuliko akhera. Lakini asbabu kama hizi utaona leo wazazi wako katika hali tofauti na kwa namna vile anavyotakaniwa mzazi wa Kiislamu awe. Ukimwangalia baba yuko hoe haya, mama yuko tofauti, watoto hawajielewi. Tumekaa kama kwamba hatukuwekewa desturi ya sisi kuishi katika mizani ya kilimwengu. Sallallahu alayhi wasallam amepanga barnamij kamili ya Muislamu toka hajazaliwa mpaka kuja katika ulimwengu, akamwekea barnamiji yake atakaniwa atembee katika uslubu gani, na asipotembea katika uslubu kama hiyo atavamiwa na kitu kinachoitwa hubu dunia, ndipo kisha pale akhira itatoweka na amali zetu zitakuwa zaidi ni kukimbia kukusanya ulimwengu, ili hali ya kwamba kule kila siku, likulli yaumin, kwa kila siku yamdhi alaik, inayokupita basi kasrun liumruk, umri wako ndivyo unavyokatika, wa qadamun wa qarbun liqadamika min babil qabr, na ndivyo unavyokusudia na unaupunguza ule umri wako kwa kuweka kufika katika mlango wa kaburi. Vipi leo mzazi atakuwa na mtoto katika nyumba yake ashindwa kumwekeza katika kumlelea? Halijatutosha sisi wazazi watukufu wa Islamu watoto wetu kuwapeleka mashule na madrasa, ikawa tumetekeleza zile haki ambazo zinazostahiki kwao. Tunapokaa nao, mmoja katika maadili mazuri ni kwamba ili sisi tuwe viegezo vizuri, ndio watoto wetu wasiwe na sifa ya kuipenda dunia. Tunapokosa viegezo sisi vizuri vya kwamba wakatuiga navyo, ndipo pale watoto wanaiona dunia kwamba ndiyo teule kuliko akhera. Na ndio tunapokaa hata katika kuwafunza tunaambia watoto wetu, soma mwanangu uwe daktari, lakini hakitoki katika kinywa chetu kumwambia mtoto au mwanao kwamba mwanangu soma, kesho uende kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma mwanangu ili upendeze katika ulimwengu, kwa sababu unapopendeza katika ulimwengu, alama ya kwanza ni wewe kuishika akhira kuliko dunia. Shikamana na misingi ya dini, ndipo pale Mwenyezi Mungu atatia ilham kwa watu kukupenda wewe kwa sababu ya mifumo ya kidini. Utopendwa ukiwa daktari, utopendwa ukiwa injinia, utopendwa ukiwa katika faculty yoyote ya kilimwengu, iwapo utaiteza akhira. Na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotuambia kwamba iwapo utaenda kinyume na maadili kama haya, utakeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi maisha yatakuwa ni dhiki, hata ukawa ni meneja katika kampuni fulani, kwa sababu umekosa maadili ya kuweza kuiangalia akhira zaidi kuliko dunia. Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu ameipokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man ashraba qalbahu hubbu dunya, yoyote yule ambaye atamezesha moyo wake kinywaji cha kuipenda dunia, Basi anakutwa na mambo matatu ambayo hayana mwisho wake. Shiqaun, atakuwa na matatizo ambayo la yanfadu anhu, hayamaliziki. Utapata mtu ako na pesa nyingi sana, lakini kwa kuwa ashraba qalbahu dunya au hubbu dunya, matatizo kila leo ako nayo yeye, maradhi hayamuondokei, kufilisika kila mara, kuibiwa katika makampuni yake, liannahu ashraba qalbahu hubbu dunya, kwa sababu ameimezesha dunia katika moyo wake. Dunia, ndugu Waislamu, ni nyumba ambayo ina milango miwili, tadkhulu min awwalihi wa takhruju min akhirihi. Kwa namna utakavyoingia kwa mlango wake wa kwanza, lazima katika dunia kama ile utaondoka katika mlango ule, utoke katika mlango mwingine. Hakadha dunia, hivi ndivyo dunia ilivyo. Na dunia ambayo imetughuri wengi katika umma wa Kiislamu ni mambo ambayo muhimu ambayo sisi tumeyasababisha na tumeyajalia kupitia kwa mambo kama hayo, dunia kwetu ikawa mbele kuliko akhira. Sitaki tuizungumzie zama aliyoizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa itaenda kinyume na vile alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, sayati zamanun, zitakuja zama, wannasu yuhibbuna alkhams, na watu wakipenda sana mambo matano, wayansawna alkhams, na wakisahau mambo matano. Moja katika matano yao, yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Zitafika zama watu watakuwa wanaipenda sana dunia na huku wanaisahau akhira. Suala hili ni nyeti, watukufu wa Islamu, yataka faragha ya Muislamu kukaa kuweza kufikiria, kwa sababu al-insan ala nafsihi basira, mwanadamu ndiye kioo cha nafsi yake. Akawa ajipime katika mizani, mizanul adala, kuangalia mimi ni katika wale hubu dunia ama ni katika wale ambao wanaipenda akhira na kwenda kukutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika utovu wa akhlaq ni sababu ya kuipenda dunia na kuichukia akhira na kuweza kutokana karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu an-nabiyyu al-amiru nahi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza watu watakaokuwa karibu naye yaum al-qiyama katika mabustani ya pepo, ahsanuhum akhlaqan, ni wale watakuwa na tabia nzuri. Vipi utakuwa na tabia nzuri ikiwa mbele ya macho yako iko dunia? Angalia mifano teule ya masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alinunua kipande cha ardhi. Kipande kama kile cha ardhi aliponunua, wakati huo khalifa wa Kiislamu ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Akabebana na ule mtu ambaye amemuuzia ile ardhi mpaka kwa Sayyidina Ali, akamwambia, ya amira almu'minin, ji'tu ilayka litaktuba shiraa aqada buq'ati ardhin, nimekujilia nikiwa na huyu bwana ambaye nimenunua ardhi kwake, uniandikie hati miliki ya ardhi yangu ambayo nimeinunua kwa huyu bwana. Hiyo ni agreement ya kuuziana ardhi baina ya mtu na mwingine. Sayyidina Ali alipomtazama katika jabha yake, katika uso wake, anampata yule bwana ana furaha sana kwa sababu ya kuimiliki ardhi ambayo ataiacha, ardhi ambayo leo uko juu ya mgongo wake, kesho itakuwa chini ya tumbo lake, na ardhi kama ile itakubana. Masruran, ule bwana ana furaha kweli kweli, kwa sababu Allah amemjalia akaweza kainunua ardhi.
Sayyidina Ali akachukua kalamu kuandika hati miliki ya yule bwana, kuthibitisha ardhi hii imenunuliwa kutoka kwa fulani inaenda kwa fulani, kwa maagano na masikizano ya bei walioandikiana baina yao na waliokubaliana. Alichoandika, aliandika katika hati miliki kama ile, akasema alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mukaddima wake alianza hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba amewaumbieni uhai na kifo ili kuwaonjeni nyinyi na kuangalia nani atakuwa na vitendo vizuri baada ya dunia kama hii. Laqad ishtara mayitun min mayitin buq'ati ardhin. Anaendelea kuandika hati kama ile, akasema kwa hakika nashuhudia ya kwamba amenunua maiti au mfu, amenunua maiti ardhi kutoka kwa maiti mwenziwe, na mimi nikiwa kama amiri almu'minin naweka shahada ya kwamba ni ardhi sahihi na ni ardhi ya mhusika anayemuuzia mwenziwe. Lakini yule bwana alipoona kwamba ameandika laqad ishtara mayitun, pale pale alimwambia ya amira almu'minin, nahla, hebu subiri kidogo, kwa nini usiandike laqad ishtara fulanun min fulanin buqata ardhin, fulani kanunua kiwanja cha ardhi kutoka kwa fulani, unaandika kanunua maiti na mimi niko hai, anayeniuzia yuko hai pia naye anakuwa maiti, vipi? Akamwambia nimeandika maksudi liannani raaitu dunya fi ainaik, nimeandika hivyo maana nimeona kwenye macho yako dunia. Sasa nimeandika kama njia moja ya kukukumbusha hapa duniani sisi ni wageni au ni wapita njia. Chembelevu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika hii dunia kama kwamba ni mpita njia au ni mgeni, si makari ya kwamba utakaa milele humu. Ni utatulia, mgeni atakaa, kesho anaenda zake. Ni mpita njia, ni mahali tu kapapita alafu akaondoka. Hina mazraatul akhirah, hapa ndipo tunapolima sisi akhira yetu, watukufu Waislamu. Akhira yetu ni kile tunachokitenda hapa duniani, ni unachokipanda ndicho utakacholima huko, utakachovuna huko mbele akhira. Likulli man kutiba lahu alhayata fi hadhihi dunya, kwa kila aliyeandikiwa kupata bahati ya kuishi katika ulimwengu, fala budda an yamurra min arba'ati marahilin, lazima sehemu nne uzipitie ndugu Muislamu. Marhalatu rahim ni pale ulipokuwa katika tumbo la mzazi wako, wa marhalatu dunya, na hapa tulipo katika ulimwengu. Baada ya hapa kuna marahili mbili zinatusubiri sisi, marhalatu alqabr wa marhalatu alakhirah. Yule bwana kuambiwa masala kama haya na Sayyidina Ali karramallahu wajha, pale pale akasema, nimejaalia kiwanja kama hiki nilichokinunua kwa huyu bwana kwamba ni wakfu wa Kiislamu, si milki yangu tena. Kwa nini akachukua uamuzi huo? Ni kwamba mwenziwe ameweza kumtambua kwa sababu ya alama fulani za kuipenda ulimwengu, wakati ulimwengu utakuwa ni wenye kuuacha hapa. Ndugu Muislamu, watukufu wa Islamu, lazima tufikirie tukiwa katika ulimwengu kama huu ya kwamba sisi hatukuumbwa hapa kuja kustarehe, na hatukuumbwa kama Waislamu tuje tudhalilike vile vile, lakini tumeumbwa hapa kama Waislamu kwa lengo moja tu la kumtakasa na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la kuthibitisha hilo ni wewe kuandama kiegezo ulichopewa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tumuige Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallu ala nabiyyi. Mtume ametuwekea mizani ya kuishi katika ulimwengu. Muislamu hakuletwa katika ulimwengu hapa ili adhalilike, Lakini Muislamu alipewa kioo cha kuweza kuitambua ulimwengu kwamba hii dunia tuliyoko sisi hapa, jannatul kufar, si bustani letu Waislamu. Hili ni bustani la watu wasiokuwa Waislamu. Baada ya starehe watakazokuwa nazo hapa kwao kwisha. Sisi hapa tuko katika nini? Kuichuma akhira yetu. Kesho tukienda kukutana na Mungu wetu, ya Rabbi, ulituumba ili tukuabudu na tukafanya kwa kadri ile ilivyotujaliwa. Ndugu Waislamu, dini ya Kiislamu imeweka mizani nzuri sana ya Muislamu kuweza kutoka katika zuhudi ya kilimwengu. Kuipa mgongo ulimwengu si kukaa mchafu, kuipa mgongo ulimwengu si kukaa kwa udhalilifu. Kula kizuri, kulu min at-tayyibat. Dunia imepangwa na mizani yake, lakini akhera Mwenyezi Mungu naye ameiweka katika hali ilivyo na alivyoipanga mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tuishi katika ulimwengu kama alivyoambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun. Muhammad, ishi utakavyoishi, kuna siku utaondoka katika ulimwengu. Na sisi Waislamu tuishi kwa kadri ya kuishi, kwa umri aliyotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuishi ya kwamba hii dunia tutakuja kuiondoka. Tuishi kwa kadri tunavyoishi, lakini tukumbuke hadimul ladhat, kitu chenye kuvunja ladha ya ulimwengu, nao si kitu kingine, ni mauti. Na baada ya hii dunia, watukufu wa Islamu, kwa kadri tunavyoishi kuna na kufa, tutakufa sisi. Na kifo ni kitu kinatisha, watukufu wa Islamu, si kwa mtu yoyote wa kawaida. Hata mcha Mungu anaogopa kufa, kwa sababu kifo sio marhala mepesi kama tunavyofikiria sisi. Leo Waislamu watakuwa na fikra ya kuzingatia tunavyobeba majeneza ya wenzi wetu na kupiga mastori ya kilimwengu bila kutafakari yule tunayekwenda kumpeleka kule. Huwa sabiq wa anta lahiq, yeye anatangulia, wewe unamfuata. Kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Wangapi ambao watu walikuwa wako sahihi, ghafla tukawazika sisi. Sisi ndio tunaokwenda katika mahospitali, tunawatazama katika ma ICU, tukirudi majumbani mwetu tunawatolea habari kwa familia zetu. Sidhani fulani kama atapata alasiri kwa hali iliyomkuta nayo, hali yake mbaya. Kumbe alasiri tunakuzika wewe marehemu mtarajiwa bila kujua. Hakadha almaut sahihun mata min ghairi illatin, mtu uko sahihi kabisa na afya yake, tumesali naye huyu bwana, tunaambia bwana, baada ya kusali kurudi tu amekaa nyumbani ajipumzisha, intakala ila rahmati rabbih, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na mwingine uko ICU, tumtolea habari haponi, faasha hina min ad-dahr, akaishi kwa muda mrefu sana. Lau tutafikiria ahwali kama hizi, ndugu Waislamu, basi tutakuwa ni wenye kuogopa sisi katika ulimwengu. Mwangalie Imam Malik rahimahullah, ni mwanachuoni mkubwa, taqiyullah, lakini siku moja amelala usingizini. Tuangalie uzito wa kifo kinavyotisha utukufu wa Uislamu. Amelala Imam Malik, faraa fil manami anna malakul maut qad zara, mara anamuona malakul maut amemtembelea. Yeye yuko usingizini, anakuta malakul maut amemtembelea. Mimi na wewe tukufu wa Islamu tunajua vizuri sana hakuna ziara ya malakul maut zaidi ya kuja kutekeleza awamiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Malik anakuta malakul maut yuko mbele yake pale. Kwa kushtuka na hali kama ile, watukufu wa Islamu, hakumuuliza hata salamu. Kikubwa alichomuuliza, kam baqiya min umri, kwani nimebakisha muda gani mimi katika umri wangu? Fa ashara malakul maut biyadihi ila khamsa, malakul maut akashiria kwa vidole vyake vitano, Ishara tano, akamfanyia mkono hivi. Kufanyiwa hivi, Imam Malik kashtuka, akiinuka mara asikia adhani hiyo ya adhiniwa. Wa kullama iqtarabat ar-ru'ya min al-fajr kana ru'ya sadiqa, ile ndoto kila ikiwa karibu na alfajiri, watukufu wa Islam, si baada alfajiri, karibu na alfajiri. Ndoto kama zile mara nyingi huwa ni za kweli na zina tafsiri. Kwa kuwa Imam Malik ni mwanachuoni na anaelewa mambo kama hayo, akainuka mufzi'an, amebabaika kweli kweli, ana bubujiko na majasho katika kiwiliwili chake. Akainuka mbio Imam Malik moja kwa moja paka kwa mwanachuoni mmoja Muhammad ibn Sirin. Mwanachuoni huyo Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia kipawa cha kuweza kuawili ndoto za watu. Unapoota ukimweleza anakuambia tafsiri ya ndoto yako. Imam Malik na uchamungu wake wote kakimbia mbio mpaka nyumbani kwa Sheikh Muhammad ibn Sirin. Akiingia Muhammad bin Sirin amwambia, mahlan ya Imam Malik, nini? Mbona unapupa? Mbona umekuja mufzian? Asema raaitu shay'an, nimeona kitu mimi, uridu an tunabbiani bitawili, nataka haraka sana unielezee tafsiri yake. Nini Imam Malik umeona? Asema raaitu malaka almauti qad zarani, nimeona malakul mauti kanitembelea mimi. Falamma saaltu, nilipomuuliza kam bakia min umri, ashara biyadihi ila khamsa, amenionyesha kwa ishara tu vidole vitano. Sasa sijui baada khamsa sanawati niende nafa au baada khamsatu daqaiqin au baada ya dakika tano minafa. Nabini bitawili ruya, nipe habari ya ndoto kama hii. Muhammad bin Sirin amwambia Imam Malik, tulia, usio na wasiwasi. Swala lako Imam Malik, jawabu lake liko katika aya za mwisho za Suratul Luqman. Hiyo ndio tafsiri ya ndoto yako. Zinasemaje? Inna Allaha indahu ilmu saa. Kitu cha kwanza hiki, Mungu pekee ndiye anajua kiyama lini. Wa ya'lamu ma fil arham, na Mungu pekee yake ndiye anajua viliomo katika vizazi. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, ardhi gani utakufilia na Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye atajua. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, nafsi yoyote haijui nini kesho itafanya. Mambo matano haya ni siri ya Mungu peke yake. Ndiposa ulipomuuliza kambakia min umri, nimebakisha muda gani? Ashara biyadihi, akashiria kwa mkono wake ila khamsa, kwamba mambo matano haya hata mimi ulioniuliza sijui tafsiri yake. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum min alayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Usikum ikhwatul amajid wa iyaya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, wa'lamu anna almafazata lilmuttaqin. Allahumma ij'alna minal muttaqin mukhlisina lakad din. Watukufu wa Islam, baada ya kuielezea dunia na namna vile dunia ambayo haina thamani kwa Muislamu, mahama ya kwamba Muislamu ataipiga makamama dunia kama hii atakuja kuiacha. Vile vile tusiingiwe na mughafala wa kuisahau siku ambayo mwanadamu ataondoka katika ulimwengu, kwa sababu almaut, ili tamko watukufu wa Islam, li'adhami amrihi, kwa utukufu wake na kwa ukubwa wake, samahu Allahu ta'ala bilmusiba, Mwenyezi Mungu mauti ameita ni msiba mkubwa sana, pale aliposema katika Qur'ani, fa asabatkum musibatul maut, yakawakumbeni msiba wa kuondoka katika ulimwengu. Kwa hivyo tutakavyoishi katika ulimwengu tutakuja ni wenye kuiondoka na kuiacha hapo. Angalia watukufu wa Islam, undhur liman malaka ad-dunya biajma'iha, tuangalie utovu wa ulimwengu vile ulivyo, namna mtu alivyomiliki ulimwengu na vilivyomo ndani ya ulimwengu.
Amemiliki majumba, maviwanda na makampuni, amemiliki kila aina ya chenye kumilikiwa miongoni mwa vitu vya thamani katika ulimwengu, lakini siku atakapoondoka katika ulimwengu, hal raha minha bighairi alqutni walkafan, je, aliondoka pasina pamba na sanda? Vitu viwili hivi ndivyo alivyoondoka navyo. Hakuambiwa hii saa alikuwa anaipenda mno, mtilieni marehemu hapo. Zote zilikuwa ni zenye kuondoka. Akaondoshwa na utajiri na ufalme aliokuwa nao, akaondoka na sanda na pamba. Watukufu wa Islam, tukizungumzia masala kama haya ya mauti ni mazito sana, kwa sababu hakuna kitu kizito kwa mwanadamu kama kuondokewa na wapenda wao, kuondokewa na wazazi wake. Leo wewe ndugu Muislamu ulioko hapa, baadhi yetu wazazi wao hawako mende mbele ya Allah. Leo mwanadamu angekuwa Mungu hakumpa ile akili ya kuweza kutafakari, ingekuwa mpaka leo afikirie lini au wakati gani marehemu babangu atarudi. Hamna. Lini mke wangu alioniondokea atarudi? Lini watoto wangu walioniondokea watarudi? Kila anayekwenda tutasubiri kurudi kwao, hakurudiliwi, kwa sababu washamaliza zile marahil mbili hapo ulimwenguni. Marhalatu rahim, walitoka katika tumbo za wazazi wao, wa marhalatu ad-dunya, wametoka ulimwenguni, sasa wako katika marhalatu al-qabr. Chenye kitakushindikiza wewe hadi mle katika makaburi watukufu wa Islamu ni amali zako njema ulizozituma hapa ulimwenguni. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na Mwenyezi Mungu hawezi kumdhulumu mja wake hata kwa tendo dogo lililolifanya katika ulimwengu, utaenda litakuandama tendo kama lile katika kaburi lako. Watukufu wa Islamu, aliwahi kuelezea Ka'b bin Malik radhiallahu anhu katika kusifu na kuelezea mauti namna yalivyo, baada ya mwanadamu kuifikiria sana ulimwengu, akamwambia, ewe mwanadamu, wewe uko katika ulimwengu huu, tamshi ala ardh, unatembea juu ya ardhi haunan. Baadhi yetu wanatembea kwa uzuri, wengine wanatembea mutakabbirina wala yubalun, wanatembea kwa viburi wala hawajali. Leo uko juu ya mgongo wake, kesho utakuwa chini na ndani ya tumbo lake. Angalia maut, la ilaha illa Allah, inna lilmauti la sakarat. Haya mauti ni mazito, tukufu wa Islam, tukija tukiyafikiria alivyoyasifu Ka'b bin Malik, anasema mauti sifa zake, watukufu wa Islam, ka faslin, ni kama mfano wa kigongo au tawi, kathiratu ashwakihi, kigongo kile kimezungukwa na miba mingi mno. Udkhilat fi jawfi rajulin, tawi lile ambalo lina miba kila sehemu yake likaingizwa katika domo la mwanadamu au katika kinywa cha mwanadamu. Fa asaba kullu shaukatin irqa fihi, kila mwiba ukadunga mshipa wake. Tawi lile lililojaa miba kila sehemu ukaingizwa ndani ya kinywa chako, likaingizwa ndani kabisa mpaka kila mwiba ukadunga mshipa wake. Thumma nuzi'at minhu, kisha tawi kama lile likatolewa na nguvu, baada ya kwamba limedondomeshwa ndani ya kinywa chako, likatolewa na nguvu maratan wahidan, si kutolewa polepole, kwa mvuto wa mara moja. Abqa minhu ma abqa, miba mingine ilibaki humo, wa ukhidha minhu ma akhadha, na mingine yakatoka. Hakadha almaut, hivi ndivyo kifo cha mwanadamu. Subhanallah, idha nazala almaut la yastati'u alwahid minna an yatakallama bikalima. Leo tutakuwa ni wenye kuifikiria siku ya kuondoka na kuiacha dunia tuliyoikumbatia, kwamba tutaondoka katika ulimwengu. Mwanadamu atafikiria siku kama hii ya kuondoka. Mauti anapomkuta Muislamu yanakuja mithlu albarq, Kama mfano wa thunderstorm ambayo imepiga vizuri sana. La yastati'u alwahidu minna, hakuna mmoja kati yetu sisi an yatakallama bikalima, kuweza kuzungumza kitu. Mauti anapomkuta Muislamu au mtu yoyote, ndugu Waislamu, yanapomkuta anashindwa hata kutamka neno. Waliomzingira wanamsisitiza, wataka kuzungumza nini? Sema. La yastati', lakini hawezi kulizungumza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzito wa mauti. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumalizia khutba yetu, ambaye ni kiongozi mteule, ghufira ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, alipofikwa katika sakaratul maut sallallahu alayhi wasallam, amwambia binti yake amtie maji katika kichwa chake kusahalisha harara na uzito wa mauti. Na huku anazungumza sallallahu alayhi wasallam, inna lilmauti la sakarat, kiasi ya kwamba mpaka anashindwa kujizuia. Sayyidatu Fatima binti Rasulillah asema, ya wa akrabahu ala kurbika ya abata, angalia tabu gani anaipata baba yangu leo, anaondoka ulimwenguni kwa hali kama ile. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma kana ghabi, mtume hakuwa mtu mbaya, kana rajulun salih. Ameokoa wangapi ambao walikuwa katika upotevu wakaingia katika njia iliyo bora, lakini Allah kuonesha ufalme wake na utukufu wake na kuonesha uzito wa kuondoka mwanadamu katika ulimwengu, basi bila shaka kwa kipimo hicho utukufu wa Islamu, Muislamu hakai kuikumbatia dunia, kwa sababu dunia unayoikumbatia siku utakuja kuiacha, na siku utakapoiacha umewekwa katika kaburi. Hujaoza ndugu Muislamu, watoto wanapigania mirathi. Hujakaa sana, mke uliyemwacha kamaliza eda, anaolewa na mtu mwingine, mali uliyoyaacha yanarithiwa. Ndivyo Saidina Ali alipokwenda katika makbara siku moja, anaanza kuzungumza na amwatu walioko katika kaburi, anawaambia sisi tuko katika ulimwengu hatujui yaliyomo huko, nyinyi tayari mko katika marhalatul qabri, tuambieni kuna ni yapi huko nasi tuweze kujiandaa nayo. Baadhi ya masahaba wanamgusa Saidina Ali, wazungumza na wafu ambao wako katika makaburi, la yatakallamun, hawa hawazungumzi. Asema najua hawazungumzi, walau takallamu, lau wangepata nafasi ya kuzungumza, wallahi lugha wangetuambia ni kwamba tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, tafuteni zawadi za kuja huku, na hakuna zawadi bora kama kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaanza kulia Saidina Ali akasema, hizi ndizo habari lau wangezungumza wangetuambia, lakini kwa kuwa hawazungumzi, sisi tunawaambia kwa sababu wanatusikia. Maiti zetu wanajua ahwali za hapa duniani tunazofanya, ikiwa ni nzuri au mbaya, wanapewa habari kamili. Asema wao hawatusikii, sisi hatuwasikii, lakini wao wanatusikiliza. Sasa nami nawaambieni hivi, mali mlioyaacha enyi mliokufa, urithat, yasharithiwa. Saidina Ali anawaambia watu wako ndani ya makaburi, na wake mliokuwa mnawapenda zuwijat, washaolewa, si mabibi zenu tena hao. Hizi ndizo akhbari zetu kwenu tunawapeni nyinyi. Kwa sababu gani? Ulimwengu zuyina linnasi hubbu shahawat min an-nisai wal qanatir al-muqantara min adh-dhahabi wal fidda, kwa sababu walimwengu wanapenda, wanadamu wanapenda ulimwengu na ulimwengu utaachwa. Na haya ndio tutakuwa masala ambayo tutakwenda kuuliza nao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kwa machache haya tuliyoyazungumza, ajalie miongoni mwetu sisi sote tuwe mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu tasliman. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi ajma'in, khususan al-khulafa al-arba' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'i sahabati rasulillahi ajma'in. Aqimi as-salata yarhamkumullah.